Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwashauri kondoo za Bwana. Nitawashauri, kuna wengine itakuwa ni mafundisho. Watu wengi wanafeli. Sana sana nitasema wanafeli kwa mambo ya mapenzi. Ndugu zangu watazamaji mnayenitazama mimi, nataka mpay attention, msikilize kwa makini. Huwezi kusema ya kwamba yule mtu nampenda wakati wewe mwenyewe hujipendi. Cha kwanza jipende. Ukijipenda utampenda. Jijali wewe. Ukijijali utamjali. Watu wengi wanaenda tu wanasema wanampenda mtu. Naamini ya kwamba ukimpenda mtu kama unavyojipenda wewe, hutomuumiza. Ukimjali mtu unavyojijali wewe, hatohangaika, hatolalamika. Wengi wanafeli. Wewe mwenyewe hujijali, eti unajali mtu. Wewe mwenyewe hujipendi, eti unampenda mtu. Wewe mwenyewe hujiamini, eti unamwamini mtu. Hiyo haiwezekani. Jipende, jijali, jiamini. Kwa sababu ukifanya hayo yote, mtu utakuwa unamjali vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe unajijali, utamjali. Hutopenda mtu aumie kwa sababu wewe hupendi kuumia. Kuna mtu anapenda kuumia? Jibu ni hapana. Hata hawa maadui zetu hawapendi kuumia. Hawa maadui zetu hawapendi kuteseka. Mnisikize kwa makini. Wenyewe wanasema yule sawa, yule sawa. Sasa mimi nataka nikwambie kwa siku ya leo, kama unajipenda hutaki kuumia, na ukiumia unaona unaumia sana. Unavyojipenda mpende na yule mwingine, unavyojijali mjali na mtu mwingine. Sasa kwenye mambo ya mahusiano sasa, muangalie sehemu mmekutania nao watu. Mimi nimeumia sana kutokana watu nilikuwa nao, nimeishi nao, nimependana nao, nilikuwa nakutana kwenye mtandao. Kwa mfano, umekutania na mwanamke kwenye klabu. Mtu anapenda pombe, anapenda kuvuta. Na wewe umeenda kule hupendi kuvuta, hupendi kunywa pombe, umeenda tu kwenye klabu kwa sababu umesikia ndio sehemu ya kupata wanawake. Hii itakukosti wewe. Kama wewe umeenda kwenye klabu kutafuta mwanamke, unajua nawe yapenda kuyafanya, hilo ni jukumu lako sasa. Kwa sababu wewe hukunywi pombe, huvuti, ni jukumu lako la kufunga na kuomba ili Mungu ambadilishe, sio wewe umbadilishe. Kwa sababu unajua sehemu mmekutania. Halafu mmekutana na mademu au na vijana kwenye mtandao. Wale vijana mmekutana pale, je, wameongea na watu wangapi? Wale mabinti mmekutana kwenye mtandao, wameongea na vijana wangapi? Ukikutania, sijamaanisha kwamba ukikutania na mwanamke au na binti kanisani eti ndio kuyamaliza, hapana. Hata ukikutania watu kanisani, wewe unajiamini, unajua unavyovifanya, vile unapenda kufanya au ufanyiwe. Nadhani hakuna mtu duniani anapenda kufanyiwa mabaya. Kila mtu anapenda kufanyiwa mazuri. Sasa vile unataka mazuri ufanyiwe, fanyia mazuri watu wengine.
Ukutana na binti au kanisani, haimaanishi kanisani wanaoingia kanisani wote wameokoka au wameokolewa. Kuna wengine wanafuata wachumba, kuna wengine wanafuata mafanikio, kuna wengine wanafuata kuokoka kweli, kuna wengine wanafuata kuokolewa, kuna wengine wanafuata uponyaji. Kila mtu anaenda kanisani pale anajua anachokifuata. Sasa wewe unaenda kufuata wachumba pale, haimaanishi mikutano ya kanisani ndio sehemu kuma watu wameokolewa. Hapana, ni jukumu lako la kumwombea. Kile unataka kufanyiwe ukifanyie yule. Hakuna, mimi tangu nizaliwe, hakuna mtu anapenda kufanyiwa ubaya. Hakuna mtu anapenda kuwa kwenye level ndogo. Hakuna mtu anapenda kuteswa. Hakuna. Sasa vile upendi ufanyiwe, usifanyie wenzako. Unavyosikia mwanamke bora, na wewe inabidi uwe mwanaume bora. Ngoja nitumie msemo huo ndio watu watanielewa vizuri. Lakini wanaume wengi wanafeli. Utakuta mlevi hapendi mwanamke mlevi. Utakuta mwanaume malaya, niseme hivyo, lakini jambo la kusema malaya, malaya inatumika kwa wanawake. Lakini ngoja nitumie hivyo ili tuwe kwenye level moja, tusikilizane, tuelewane. Mlevi hapendi mlevi mwenzake. Anayezini hapendi kuzini, hapendi mtu anayezini. Siku hizi wa baba wameshazaa nje, hawapendi wanawake wameshazaa. Kwa nini? Kwa nini hupendi vile unavyofanya wewe mtu mwingine afanye vile vile? Wewe ni mlevi, tafuta mlevi. Wewe umeokolewa, tafuta aliyeokolewa. Mtakuwa level moja. Kama hutaki, achana na mambo ya ulevi, tafuta yule sio mlevi. Wewe ni malaya, achana na umalaya, tafuta yule sio malaya. Hapo itakuwa vizuri. Kwa sababu nimesema hivyo, jua sehemu mnayokutania na mtu, jua mtu anafanya vitu gani, vitakusaidia sana. Lakini ukienda kwa kurupuka utafeli sana. Nasema hiyo vyote kwa sababu mimi nimeshavipitia. Nimependana na wanawake wanavuta bangi. Mimi bangi nimejaribu mara mbili, imenishinda. Kitu nilikuwa napenda tu ni wanawake. Pombe nilikuwa nakunywa kidogo kidogo, nilikuwa sipendi pombe lakini nilikuwa nakunywa. Kwa sababu vyote nilikuwa nafanya kutokana na mwanamke tumekutana anapenda nini. Nikasema ngoja nifanye kwa kumfurahisha, kwa kumridhisha. Ndugu yangu, nimegundua kwamba ukifanya vitu tu kwa sababu namshauri ule mtu na wewe sio unavyopenda, unakuwa unajisumbua sana. Nilivumilia nikashindwa. Kwa sababu tumekutana kwenye mtandao, tumekutania kwenye klabu, tumekutania kwa mambo ya umalaya, yani ya kufanyana. Unakutana watu, mnakutania klabu, mnakutania kwenye social media nini, wengi unakuta hawana hofu ya Mungu. Hata akikosea haoni kama amekosea. Ndugu yangu, tafuta yule ana hofu ya Mungu. Kama wewe una hofu ya Mungu, tafuta yule ana hofu ya Mungu. Vitakusaidia sana maishani mwako. Huu ndio ujumbe nilikuwa nao au ushauri kwa wale wote walionisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea Kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.